Ukiapa kwa miungu, ukisema tufunge macho yake, tufunge anga la maombi, tufunge anga la kusoma neno, tufunge anga la ibada, ya kwamba mtu huyo asiende, tufunge biashara yake. Wakanunua vitu toka mikononi mwangu, wakakopa vitu toka mikononi mwangu, ili kwamba wakaja wakanifungia nisiweze kupenya. Kwa damu ya Yesu Kristo na wakamata, kwa damu ya Yesu Kristo na wakamata, katika jina la Yesu Kristo na wakamata, kwa jina la Yesu Kristo na wakamata. Na wawasha moto mahali mlipo, na washa moto kwa anga, na washa moto kwa anga, na washa moto kwa nchi, na washa moto kwa mbingu, na washa moto baharini, na washa moto milimani, na washa moto vichakani, na washa moto kwa village, na washa moto kwa masoko, na washa moto kwa maduka, na washa moto kwa magari, na washa moto kwa wanyama, na washa moto kwa nchi, na washa moto kila sehemu. Mahali popote wametabiri wakaapa sitafanikiwa, ya kwamba sitamea, sitaishi baraka zangu, sitapata amani ya maisha, nitafanikiwa kwa lolote, lote nitakaloweka mikono litaharibika, lote nitakaloweka mikono litaharibika, ya kwamba mimi ni mbegu ambayo sitazalisha. Wameona kuzalisha kwangu, wakaja wakasimama mbele ya mbegu yangu, wakaapa wakasema alizalisha, lakini hakuna matokeo, hatapata results, hakuna results ya mazao yake, hataona mapato, hataona faida, hataona amani, hataona kupumzika, hataona kuendelea, hatapata uzuri wa pesa yake, hatapata amani ya ndoa, watoto hawatampa amani, mume hatampa amani, mipaka haitampa amani, nchi haitampa amani, anga litampa amani, mimea haitampa amani, wanyama watampa amani, maji yatampa amani, usiku na mchana hatapata amani. Wakaapa wakanifunika, wakasema mambo kwenye madhabahu, niko juu ya madhabahu, niko juu ya Mountain of Victory, niko juu ya Mungu wa Apostle Timothy. Natangaza leo hiyo madhabahu, hiyo madhabahu, hiyo madhabahu, hiyo madhabahu, waka moto, waka moto, waka moto, moto, waka moto, madhabahu ya village ya nyumba ya baba yangu, madhabahu ya dini tatanishi, madhabahu ya aibu, madhabahu ya kifungo, madhabahu ya shida, madhabahu ya machozi, madhabahu ya uchungu, madhabahu ya kuvurugana, madhabahu ya ukora na ujanja wa shetani na nguvu za kuzimu na mazingaombwe zake na kila aina zote, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, na wafunga pamoja, na wafunga pamoja, na laani hizo nguvu, na laani hizo madhabahu, na laani hizo ufalme, na laani hiyo mamlaka, na laani hizo mbingu, nafunga hizo roho, na kamata hizo falme zote, nazishukisha, nazirarua kwangu, nararua kwa anga langu, nararua kwa nchi yangu, nararua kwa maisha yangu, nararua kwa mipaka yangu, nararua kwa maisha yangu, nararua kwa kizazi changu, nararua kwa ndoa yangu, nararua kwa huduma wangu, nararua kwa biashara yangu, nararua, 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 nararua walionibebesha mizigo, akokota mchanga, wakanena na nchi, wakanena na ardhi, usinipatie mvua, inipige na mawe, inipige na radi, inipige na jua, na kwamba nisione matokeo. Napanda mbegu inakauka, napanda mbegu inasongwa na mawazo, napanda mbegu inaliwa na ndege waovu, napanda mbegu inaharibika, inaenda kwenye miamba, haiwezi ikamea, mizizi yake haiwezi ikaenda mbali, kwa sababu ya nguvu za Moabu, nguvu za Moabu, falme za Moabu, maagano ya Moabu, ya Moabu, ambao wamesimama wakaapa, wakaapa na maroho, wakaapa na malaika wa giza, wakaapa na miungu zao, wakaapa na kinyago, wakasema nitakuwa mbilikimo, sitaenda, sitaona, sitainuka, sitafanikiwa, sitazalisha. Apata mema. Hiyo roho, hiyo mchanga, Hiyo miba, hiyo udongo mbaya, hiyo harufu chafu, hiyo environment mbaya ambayo inanizunguka ya kwamba nisimee, nisione matokeo ya huduma wangu, mazao ya kazi yangu, nisione matokeo ya kizazi changu, ya my generation, my sibling, my ministry, my members, my businesses, wherever you are, in the name of Jesus, nakupiga na moto, natandika na radi, natangaza leo, unakauka wewe, unakwisha wewe, na kuzima wewe, na kuzika wewe, Na ilishatupwa. Kwa hivyo kumea ni nguvu zako, kujitokeza ni wewe mwenyewe, kutambulika ni wewe mwenyewe, kutaka udhihirike ama uonekane is upon you, si mtu mwingine atakusaidia. Maana kila mbegu ilitupwa peke yake, na ukienda kwa shamba tukusanyangi mbegu tunamwaga mahali pamoja, tunalima mashimo, tunalima mashimo tukisonga, tunaweka mahindi mbili mbili, kuna ile unaweka tatu tatu, kuna ile unaweka moja moja. Kwa hivyo kumea kwa mahindi ama kumea kwa maharage ni yeye mwenyewe ama ni mbegu yenyewe. Kwa hivyo kama wewe unaweka kuzubaa na kuweka ungwana, nashukuru Mungu ulishafika maishani. Asante wewe ulishafika, Bwana akubariki. Lakini mtu ambaye anaishi na kujua kwamba hatujawahi fika, kuna mahali anataka kufika na hajafika, huyo mtu kila siku anapambana. Maana mti hata kama utazalisha na umee na ukuje juu na ukuwe na matunda, ujue kila siku utakuwa unapigwa mawe. Maana kila siku mtu anataka kuchuma pale mti achume matunda, na kuna mwenye anakuja na kijiti, kuna mwenye anakuja na mawe, kuna mwenye anakuja kupanga, kuna mwenye anakuja na panga kukata, kila mtu anakuwa na staili yake, anakuja kuchukua pale matunda. Kwa hivyo mtu mzuri, mti mzuri ambao unamea na uzalishe, ujue kwamba pia bado kuna mawe. Kwa hivyo kunamaanisha hata ukimea bado kuna vita. Usifikirie kwamba kama umeolewa umeshafika. Usidhani ukioa umefika. Usidhani ukishika mimba umezaa. Na usidhani ukizaa mtoto ameshakuwa. Na usidhani kwamba ukifungua biashara customer wote ni wako. Maana ukifungua kuna wapinzani. Umekujaje kwa mji wetu? Chochote chenye unafanya tambua ya kwamba kina upinzani. Hakuna kitu utafanya kwa raha. Utafanya kwa raha ya vita. Kama kuna kitu utafanya chini ya jua usikie uko na raha, ni kitu ambacho umepigania. Kwa hivyo hata ukiona kama kuna tatizo linaingia, unakuwa na uhakika wa kuliambia ama kuface challenge na kuiambia tayari nimeshashinda. Lakini kama bado utashinda Mkristo wa kulalamika, utakuwa Mkristo wa kusumbua watu, utakuwa Mkristo ambaye ni birikimo, wewe hautaki kukomaa. Lazima tukomae, lazima tukue watu ambao tutapambana. Haleluya. Kwa maana kama Mungu ametubariki, ametubariki. Biblia imesemaje katika First Peter 2:2 ya kwamba kama watoto wadogo tutamanini maziwa ya rohoni. Umeshakuja kanisani kuchukua vitu vya rohoni. Hapa tugawi breakfast ya chai. Hakuna breakfast ya asubuhi ndio inakupea. Ukidhania nitakuwa hapa kuna smoky, nikuja na mkate nimepaka blue band na mayai, nianze kugawia chai, pole. Chai nitakupea hapa, hizo vitu vitamu unafikiria, hata kuna vingine hauvijui, hujawahi vila. Hapa kwa maombi utapambana ndio vipokee. Haleluya. Kwa hivyo kama uko hapa unafikiria tu vitu vitakuja kwa ile mteremko, hakuna. Lazima upigane vita vya kupanda mlima. Ukishamaliza pale mlima, basi tambua mlima kileleni yake kunaanza kuteremkwa. Na kuteremka ndio kujienjoy. Kwa hivyo lazima upande mlima. Mbegu ndio itoke chini, kuna mambo. Mbegu ndio imea kutoka kwenye ardhi, kuna vita. Ndio utoke hapo penye uko, ndio uonekane, ndio watu wakuheshimu.
Kama uko na ujauzito utakuja kuniona uniambie ni miezi ngapi. Mtu hajapata First Peter chapter 3 verse 6 Kiingereza.
Even as Sarah obeyed Abraham, calling him Lord, whose daughters you are, as long as you do well and are not afraid with any amazement.
Biblia inasema kama Sara alivyomtii mumewe Abrahamu hata akamwita Bwana. Enyi watoto wa Sara, kama mkitenda yaliyo mema bila kuogopa jambo lolote. Ina maana tukifanya mambo mema kwenye maombi, tupigane. Sisi ni watoto wa ahadi, tumezaliwa kwa imani na tunaiga mfano wa baba yetu Abrahamu. Alipitia challenges, kulikuwa na vizuizi vya kutomea kwenye maisha yake, lakini aliendelea kuendelea kufululiza kwa kutokata tamaa na kuendelea kupigana until ile ahadi ambayo Mungu alikuwa amemwahidi ikaja ikatokea. Kwa hivyo kama watoto wa Sara tukitenda yaliyo mema bila kuogopa jambo lolote, lazima tutamea, lazima utafaulu, lazima utaendelea, lazima usonge. Mtu yule ambaye anaogopa vita hawezi akafanikiwa. Mtu yule anaogopa maombi hawezi akapenya. Mtu ambaye anaogopa kupambana hawezi akaona mazuri, utayaonanga kwa wenzako, lakini kwako hayatakuja. Na akijaribu kukuja hivi, adui anachukua, maana hukuiwekea misingi ya kukaa. Maombi ndio msingi utakuwekea wewe nguvu za kufanya miujiza yako ikakaa. Ndio utokee, lazima ufanye maombi. Kama watoto wa Sara tukifanya yaliyo mema, nini? Kupigana kwa maombi. Baba yetu wa imani, imani haikuwa imani bure, imani ya vita. Abrahamu alifanya imani ya vita, imani ya matoleo, imani ya kutazama na Mungu, imani ya kupambana na Mungu, imani ya kusacrifice, imani ya kukutana na Mungu na kusikiza chenye Mungu anamwambia. Challenges hazikukosa. Anaanguka, bado anaendelea. Anaamka, bado anajikaza, anaendelea. Vikwazo vinainuka, bado anaendelea until ahadi yake ikafika. Nini kinakuangusha kutoka kwa itikadi mbegu yako? Wewe umepandwa, ni nani anayekuzuia wewe kwenda? Unaogopa nani? Nini kinakuogopesha wewe? Kuna kitu kinakuogopesha maishani, ndio nataka upige kila roho ya uoga. Ni First Timothy, Second Timothy 1:7. Nasema Mungu hakutupa roho ya uoga. Mungu hakutupa roho ya uoga. Kwa hivyo kama wana wa Abrahamu, wana wa Sara, vile Sara alivyomtii Abrahamu akamwita Bwana, kama unamtii Mungu wa Apostle Timothy kwa hii madhabahu ya Mountain of Victory ya Deliverance International in Kenya, kama unatii huyo Mungu, mimi ninaamini ahadi zenye Mungu alipromise kwako kuzipata ukiwa katika huduma huu utazipata. Bwana asifiwe sana. Kama kuna ahadi Mungu ameahidi kwako na alikuleta hapa kwamba ukazipate, utazipata ahadi zako. Haleluya. Sema kwa jina la Yesu. Nataka ukasirike. Sema kwa jina la Yesu. Hata yule hajui kuomba hapa tunafundishanga watu kuomba. Wanafunzi wa Yesu katika Luka 11 walimwendea Yesu wakitaka Yesu akawafundishe jinsi ya kuomba. Hapa anafundishanga simple prayers. Hii yenye tunatangaza hii, wewe ukirudia, tukimaliza anza kutangaza vile tulikuwa tunasema. Next day kuja utaurudie. Siku nyingine kuja urudie. Tukimaliza mwezi, mwezi mwingine umeshajua maombi. Haleluya.
Sione mema ya maisha yangu. Wewe ni nani unayenizuia? Nenda kwa malango, nenda kwa madhabahu. Nikifanya mitihani unaniletea uoga, nikienda shuleni unaniletea uoga, kwenye familia, kwenye kizazi changu, kwa ndoa za watoto wangu, kwa generation yangu, kwenye biashara umeniletea uoga, umeniletea uoga, mekuja kunivamia, mekuja kuninyamazisha, mekuja kunivuruga, mekuja kwamba ninyamaze. Leo sitanyamaza, anyamaza, sitanyamaza. Napambana leo na roho ya uoga kwa moto na radi, kwa moto na radi. Pasuka ukiniachia, pasuka ukiniachia, pasuka ukiniondoka, raruka ukienda, raruka ukikienda. Ondoka kwa maisha yangu, ondoka kwa anga langu, toka kwa mipaka yangu, ndani ya maisha yangu, kwenye mwili wangu, kwenye damu yangu, kwenye viungo vyangu, kwenye biashara yangu, kwenye huduma wangu, kwenye miradi zangu. Roho ya uoga ambayo nimevalishwa, nimekula hiyo roho, nimeona hiyo roho, nimetembea na hiyo roho, roho ya aibu, roho ya vurugu, roho ya kisasi, roho ya mabaya. Waka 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 moto na radi, waka moto na radi, kwa damu ya Yesu. Akufunga na kufunga na kumalisha nguvu zako, maagano yako, ibada zako, falme zako, mamlaka yako, nguvu zako, kila milango unatokea, kila njia yenye unazunguka, mahali popote unanishambulia, mahali popote unaingilia, mahali popote unakujia, kwa jina la Yesu, kwa damu ya mwana kondoo wa Mungu, leo unakamata hiyo milango na vuruga hizo roho, roho ya uoga, waka moto, waka moto, pasuka ukinienda, pasuka ukiniondoka, pasuka ukienda, pasuka ukiniondoka, pasuka ukienda, pasuka, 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 ondoka, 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 ondoka kwa njia zangu, kwa mipaka, kwa nchi yangu, kwa anga langu, kwa kaunti yangu, kwa biashara yangu, kwa huduma wangu, kwa watoto wangu, kwa ndoa yangu, kwa kazi yangu, kwa chochote kwangu, mpaka kwa boma. Pasuka na kufuta kwa damu ya Yesu, na kuondoa kwa damu ya Yesu, na kurarua kwa damu ya Yesu. Niachie.
Shababababa. Reka shabazata labazaya. Rima katabazanda. Reke pashala karia dabazaya. Makabosha la pasaka. Rima zeke parakuya dasaya. Mareze karatabazaka. Parakunda bazeka rabazanda. Parazeka tababababa. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Tumefundishwa asubuhi, lazima uwe na sheria ya kuzalisha. Sheria yako ya kuzalisha ni ipi? Ni sheria neno la Mungu. Genesis chapter 1 verse 28. Biblia inasema Mungu akawabariki. Mungu amekuumba na baraka zako. Mungu amekuumba na baraka. Uko na baraka. Uko na vitu. Uko na kazi, uko na pesa, uko na ndoa, uko na maisha, una ufanisi. Wewe ni wa kuzalisha. Wewe si tasa wa pesa. Wewe si tasa wa mashamba. Wewe si tasa wa biashara. Wewe si tasa wa maisha. Wewe umebarikiwa. Haleluya. Kuna vichembe-chembe ndani yako. Kuna hazina ya resources za baraka ndani yako. Lazima uamshe vile vitu, uweke kwenye driving, uweke kwa matendo, uanze Fanyisha zile vitu kazi. Haleluya. Ya kwamba kila baraka iliyo ndani yangu inataka kujificha. Kuna mtu anainyonya, kuna mwenye anazuia kwamba nisipate. Leo natangaza, maana neno la Mungu na sheria ya Bwana kwamba nimebarikiwa. Lazima nimebarikiwa. Nikitoka nimebarikiwa, nikirudi nimebarikiwa, nikienda nimebarikiwa, nikionekana nimebarikiwa, nikilala nikiamka ndoto zangu nimebarikiwa. Mimi muonekano wangu ni wa baraka. Haleluya. Muonekano wangu ni wa baraka. Nikipita mahali watu wataniita mtu ambaye nimebarikiwa. Jana mchungaji amekuwa akiniuliza, mbona hata nikivaa kushati kuna kaa gunia ya kusoku ndani, unaweza soku ndani watu watatu, ile oversize ya kushinda mwili wangu. Nikipita mahali nimejaribu hata kujifanya hivyo na kutrack suit tu, nimevaa maviatu zingine tu natembea, unasikia watu wanakuita boss. Karibu sana boss. Yaani wanakuingiza mahali pa kununua ma TV, kununua mafriji, kununua vitu vikubwa, mahali kuna kateni tatu, yaani mahali kuna vitu vizuri. Kila mahali ukipita unaitwa boss, unaitwa boss. Kuna nini? Kuna baraka inaonekana juu yako. Nataka ukatae roho ya laana, ya kwamba sitakulwa na laana, sitakulwa na hizo nguvu walizoniwekea mipaka, ninakataa. Mimi ni mwanamke nimebarikiwa, chochote ninafanya. Maandiko yanasema katika Kumbukumbu la Torati kwamba Mungu amebariki kazi ya mikono yetu. Hii mikono yako imebarikiwa. Hujaiambia mikono yangu imebarikiwa, utahesabu mapesa, utahesabu manoti. Sitaenda biashara watu wakilia, nitalia. Watu watalia, utawaambia ni kweli, lakini ndani yako najua mimi sitalia kama wao, maana mimi ni mbegu ya kuzalisha ambaye nimebarikiwa. Mimi si kama wao. Mahali kwamba niko hapa asubuhi, wale nafanya nao biashara hawako mahali kama hapa leo. Kwa hivyo asikuje kunitisha wakati wa kazi. Haleluya. Mtu asikutishe katika maeneo unafanya kazi. Mtu asikutishe katika maeneo unakaa. Mahali penye unapatikana yeye hapatikani pale. Kuna uwezekano kuna mahali anaenda, lakini tukikombea mahali pake na mahali pako kuna utofauti mkubwa. Maana huenda anaendea mailisi, anaendea magomba, anaendea majivu, anaendea majini, anunue wasichana ndio wakuja wamletee wateja. Mimi namwendea Mungu aliye zaidi ya majini, namwendea Mungu aliye zaidi ya mapepo, namwendea Mungu aliye zaidi ya waliokufa, namwendea Mungu aliye zaidi ya majivu, aliye juu ya hizo vitu zote. Kwa hivyo lazima Mungu wangu ataonekana. Kama sheria ya Bwana ni kwamba ametubariki, tumefanikiwa, lazima nibarikiwe. Haleluya. Lazima nibarikiwe. Ukiingia kwenye kazi unaitangazia nimebarikiwa. Kama nikifungua leo nimebarikiwa. Milango yangu imebarikiwa. Chochote nitafanya leo nimebarikiwa. Customer watakuja hapa watajihisi kuwa wamebarikiwa tu wakiwa wamefika hapa. Bwana asifiwe sana. Nyumba nitazijenga awa zimebarikiwa. Mtu akipita atauliza ni nani huyu? Ataambiwa habari zangu. Biblia inasema katika kitabu cha Hesabu 23:23 ya kwamba hapata kuwa na uchawi wala uganga juu ya Israeli na Yakobo. Biblia inamalizia kusema na habari zao zitasemwa. Haleluya. Habari zetu zitasemwa. Nani alisoma hapa? Nani anafanya kazi hapa? Nani anaongoza hii kampani? Nani mwenye biashara hii? Nani mwenye aliolewa kwa ndoa iliyokuwa yangu? Ni vizuri mtu afikirie kwamba alikuacha na apate kwamba kuna mwingine uliingia ukaweka ile pengo na uko pale mpaka anashangaa anataka kurudi na anapata hawezi akarudi. Milango imeshafungwa maana nimebarikiwa. Aliyekuwa pale alikuwa pepo, alikuwa laana, alikuwa mikosi. Bwana ameniweka hapa kwa ndoa. Mimi niko hapa kama baraka. Vitu ambavyo havikuwa vinazalishwa, vinazalishwa wakati niko hapa. Nikiwa pale kuna pesa, nikiwa hapa mume wangu ana kazi, nikiwa hapa mume wangu ana pesa. Niliambia mchungaji juzi, mimi ukiwa na pesa nina pesa. Haleluya. Na akiwachapa kibeti chake hivi, mimi naendanga nachukua, siendangi kuchukua pesa, naendanga nakichukua nakifungua, ndio napata kuru pesa ndani. Lakini namwambia Mungu, hii bado haijatosha. Mungu fanya jambo, maana mtu akiwa na pesa na pesa, mtu akiwa na mali na mali. Mungu leta pesa, leta pesa, leta pesa. Mimi ni mwombezi wa kile kibeti, mimi ni mwombezi wa ile akaunti, mimi ni mwombezi akitoka namuombea. Haleluya. Msidhani huduma anafanya hapa ni yeye, ni mimi. Nimchokoze uone kama atakuhubiria. Maana Pale kwa kazi kisirani, ukiamka asubuhi moods zimebadilika. Mbona moods zibadilike za maombi? Mbona moods zibadilike za kusoma neno? Mbona moods zikabadilike za hasira ya Bwana? Nimekataa hapa mikosi. Kama kuna yeyote anakaanga kwa anga langu hatakaa. Moods ziko za kutafutana tu vikwazo, hakununua mandazi, siku hizi amerika kibeti yake, sijui nini. Wachana na hiyo vitu, uko pale umebarikiwa. Bwana asifiwe sana. Mahali penye uko shika, umebarikiwa. Si kitabu cha Ufunuo kinasemaje? Shika sana ulicho na nani asifanye nini? Mtu asikunyang'anye. Yaani ukisubaa kuna yule atachukua. Haleluya. Ukisubaa Irene Sande kuna mtu atachukua yule jamani anaweka hapa. Anakuwa na kwapa ya kuficha jaki hapa. Lakini ukifahamu kwamba mimi ndio baraka hapa kwa huyu mtu, mimi ndio kusema, mimi ndio komanda wake. Nikiomba kitu kwa Mungu anasikia. Ninamwombea mume wangu ufanisi, namwombea hakuna mwanamke atasimama, namwombea hakuna mikosi ataletwa mbele yake na watu wa familia ya damu ya kwao. Bwana atafanya. Haleluya, haleluya. Nataka mtu mwenye amebarikiwa, nataka kuona mtu mwenye amebarikiwa. Amen. Ombi la mwisho, mtu mwenye amebarikiwa. Shindizoko sabasabata. Biblia inasema Daudi akasema, nimekuwa kijana sasa mimi ni sijawahi ona mwenye haki wa Mungu amefanya nini, wala watoto wake. Yaani wewe umebarikiwa, lakini wewe ni hujabarikiwa na wewe ni mwenye haki. Alafu watoto wako waendanga kwa jirani kuchungulia ukipiga chapo. Yaani wewe hujui unga chapati unatokanga wapi? Hujaomba, hujapigana, hujajua umebarikiwa zaidi ya huyo mtu. Amen. Hey, omba. Mwenye haki Mungu hajamwacha. Mwenye haki watoto wake hawaombangi mkate kwa jirani ama barabarani. Shazio kusaba saba, nipeko teni bob, nipeko teni bob. Napata katoto kameacha kurudi kwa shule saa 8, kameenda kuombaomba pesa. Na uko na mikono mbili, na tumeambiwa kuna mtu ana huku. Mungu ni kama alimwachia tu sehemu ya kukula na kuenda choo. Lakini kutembea anatembea na miguu hivi. Na ukimwona jamaa kimesimama hivi ni kando hata mazamala kati kamefungwa hivi kadogo tu, naamini sehemu tu ya kuenda choo na haja kubwa. Na tumbo na kifua, ukimwangalia unasema huyu mtu angekuwa mwanaume ungekuwa kibonge huyu. Yaani kuna vitu mingi amenyimwa, lakini hajidharau, anajua amebarikiwa. Haleluya. Anajua jambo moja kwamba amefanya nini? Amebarikiwa. Nataka useme nimebarikiwa. Kaskazini nimebarikiwa, kusini nimebarikiwa, mashariki nimebarikiwa, kila sehemu nimebarikiwa. Popote nitasikika jina, wataenda kunishtaki, wataenda kuniuza kwa Moabu ya kwamba mimi nisibarikiwe. Wakifika pale wataambiwa alichobariki Mungu hatuwezi tukalaani. Huyo mtu alishabarikiwa na hatuwezi tukategua, maana hii ni sheria ya Bwana kwamba ameshambariki. Mimi nimebarikiwa. Haleluya. Handolile kubora kosa. Kweli unataka nikwambie mambo ya kuomba? Ha? Ambia jirani utajipanga. Hebu mwambie utajipanga. Ambie jirani utajipanga. Sema kwa jina la Yesu. Sema kwa jina la Yesu. Faith, kama mtoto amelala ni mwanaume siku hizi mzima leka yeye chini. Tunataka kuomba. Wewe Baraka, nitakuchapa. Wewe umezaliwa kwa hii madhabahu, tukifika saa maombi wanakuja kukaa kwako ndio hope. Wale watoto wadogo mchukue huyu ndugu. Mama yake aombe, baba yake aombe, watu fanye vitu. Watu wenye wanatokanga asubuhi na kwenda na kurudi. Mnajua mambo yenye inatendeka. Ni masaa ya kuomba, nimebarikiwa. Sinyang'anywi gari, sinyang'anywi pikipiki, sinyang'anywi benzini, sinyang'anywi shomuni, sinyang'anywi chochote, na uhai wangu hautolewi, na sing'olewi na siondolewi duniani kabla ya wakati wangu, na Mungu ndiye atakayepiga kengele ya mwisho. Kuondoka duniani nitaondoka, lakini siondoki kwa sababu mtu amesema. Ninatoka duniani kwa sababu Mungu amepanga niondoke. Haleluya. Nimebarikiwa. Uzao wangu umebarikiwa. Kama ulilaani watoto ukaongea mabaya, shika tumbo lako useme umebarikiwa. Ongea, ongea, shika matiti yako mama, nyonyesha watoto wangu wamebarikiwa. Mume wangu amebarikiwa, mke wangu amebarikiwa, nyumba yangu imebarikiwa, kazi yangu imebarikiwa, chochote nafanya kimebarikiwa. Natangaza nimebarikiwa. Mahali nalalamika nikanung'unika, leo natangaza nimebarikiwa. Mimi ni mtu ambaye nimebarikiwa, nikienda nikirudi nimebarikiwa. Sitajutia maisha, sitajutia Chukia mtu yeyote, sitaaibika duniani, sitakosa amani duniani, sitakosa kuinuka, mipango yangu haitakosa kufanikiwa. Mimi ni mtu ambaye nimebarikiwa, nimebarikiwa, nimebarikiwa kwa jina la Yesu. Nione mtu aende mbele za Mungu. My Father, my Father, in the mighty name of Jesus. Leo hii Bwana tumesimama kwa madhabahu haya. Walienda kwa madhabahu usiku wa manane, walienda mchana wakatoa sadaka, wakaweka kwa madhabahu, wakaitana majina yangu na mume wangu na watoto, wakatulani, wakasema ya kwamba hatutabarikiwa, ya kwamba hatutazalisha, hatutaongezeka, hakuna kitu kizuri kitatokea maishani mwetu. Leo nasimama hapa kwa sheria ya Mungu aliye hai. Maandiko imeniambia katika Genesis chapter 1 verse 26, ulisema mwenyewe Mungu muumba mbingu na nchi, ukasema tumfanye Anna na Timothy na watoto wake toka kwa mfano wetu. Bwana ukatufanya tukafanana na wewe. Maandiko yanasema katika Yohana 1:12 kwamba wote waliokupokea uliwapa uwezo wa kufanyika watoto wako. Leo mimi ni mwanao, leo mimi ni mwanamke ambaye mimi ni mwanao, nimekupokea, maana wote waliokupokea uliwapa uwezo kufanyika watoto wako. Leo natangaza, aliyeniendea kwa miungu mingine ya kigeni akapiga piga, akakaakaa, akalaani laani, akaongea ongea, akasema maneno, akaitana, akapiga ardhi, akafunga anga, akafunga malango, akanena dunia ya kwamba nisizalishe. Leo natangaza katika Genesis chapter 128 ya kwamba Bwana umeshanibariki. Natangaza leo mimi ni mwanamke ambaye nimebarikiwa, nikitoka nikienda, Bwana nimebarikiwa, nikitoka nikienda, Bwana nikimebarikiwa, nikirudi mimi ni mwanamke ambaye nimebarikiwa, kizazi changu kimebarikiwa, nyumba yangu imebarikiwa, mume wangu amebarikiwa, mipaka yangu imebarikiwa, anga langu limebarikiwa, jina langu limebarikiwa, maisha yangu yamebarikiwa, huduma wangu umebarikiwa, mavazi yangu yamebarikiwa, gari langu limebarikiwa, pikipiki yangu imebarikiwa, baiskeli yangu imebarikiwa, kuku